Kumekuwa na upotoshaji wa wazi kabisa, upotoshaji wa wazi kabisa wenye lengo la hila, kupotosha umma, kuweka uongo, kitu ambacho si desturi kwenye nchi yetu, si desturi kwenye umma wa Watanzania, si desturi ya waraka wetu wa maadili ya vyama vya siasa katika uchaguzi huu. Na nitasema mambo machache tu kwa kweli, na nijikite katika yale ambayo sisi tunapenda umma ufahamu. Hivi karibuni umesikia kwamba sasa tuhuma zinapelekwa kwenye serikali ya CCM, tumezuiwa kutumia helikopta. Hata mimi ilinishtua mwanzoni, unazuiaje watu kutumia helikopta? Kwanza mimi ningetamani watumie helikopta kwa sababu sisi tuchanje mbuga, wenzetu wachanje anga, na unajua ukichanja anga huwezi kupita kijiji kwa kijiji, kitu ambacho ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, makada wetu waandamizi, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine wote wanatumia usafiri wa barabara. Na nadhani tulivyofuatilia tumejiridhisha ni uongo mtupu, uongo mtupu. Na ninafurahi kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imeshatoa ufafanuzi kuhusu nini kilitokea. Lakini unajiuliza nini dhamira ya kusema uongo kwamba mmezuiliwa kwenda kufanya kampeni, kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imewazuieni? Maana unataka kutengeneza, kupandikiza chuki kati ya mamlaka ya nchi inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi ambayo imetoa wigo sawa kwa kila mtu kufanya siasa kipindi hiki cha uchaguzi huu. Maana yake una hila ndani yako. Tumejiridhisha ya kwamba kwanza hakukuwa hata na mpango wa safari siku ile wanasema wamezuiliwa. Pili, usafiri wa anga unaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu na vigezo vya kiwango cha kimataifa chini ya shirika lile linaitwa International Civil Aviation Organization, ICAO, pamoja na viwango vya Tanzania Civil Aviation Authority, kwamba anayeendesha ndege lazima awe amekidhi vigezo vya kisheria na kikanuni. Siku ile ratiba haipo, mamlaka haijui, halafu unakuja kukurupua, unaleta pale utaratibu wenu, unagundua ya kwamba anayetakiwa kurusha ndege umri wake uko nje ya umri wa marubani wanaoruhusiwa kurusha ndege hapa Tanzania. Halafu mnaelezwa kistaarabu vizuri kabisa, lakini mnatoka nje na kusema uongo. Mimi nitoe rai kwa Watanzania wawatizame kwa kina wagombea hawa wa vyama vingine kwa kweli, kwa matendo yao, kwa sababu unagundua kabisa kuna kila namna ya hila inajaribu kupandikizwa hapa ili jambo fulani litokee.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.